Kuelekea msimu mpya kwa Yanga mambo ni mengi na muda ni mchache. Baada ya kocha mpya kupatikana, kwa sasa mezani kuna swala la usajili. Ndani ya usajili kuna kuhakikisha mataji yote yaliyochukuliwa msimu uliopita yanatetewa. Huwezi kutetea mataji yote kwa kuwa na kikosi kinachomkosa Nasreddine Nabi na baadhi ya wachezaji. Yanga inatakiwa kujitafuta na kuwa kamili tayari kwa mapambano ya msimu ujao. Kwa sasa Yanga inahusishwa na wachezaji kadhaa, wengine wana viwango vikubwa tayari wameshavionyesha na wengine wana viwango vya kawaida. Leo kazi yangu ni moja tu, nitakupa kikosi bora na hatari cha Yanga cha msimu ujao endapo kama dili zote za kiusajili zikienda sawa. Hiki ndicho kikosi ambacho hata Miguel Gamondi mwenyewe akiwa nacho no problem, lazima aanze nacho. Je, nani yumo kwenye kikosi na nani hayumo? Ni mchezaji gani ingizo jipya?
Twende sawa.
Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Golini no problem, msimu wa pili mfululizo anakuwa golikipa bora wa Yanga na Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika misimu yote miwili ameisaidia sana Yanga kucheza mpira wa pasi nyingi huku ukiwa na smooth build up kutoka ukanda wa chini hadi ukanda wa mwisho. Huyu ni moja kati ya wachezaji waliokuwa wakimbeba Nabi kimbinu. Djigui Diarra wakati timu ipo kwenye presha kubwa, yeye aliipoza. Yanga ilikuwa na uwezo wa kumiliki mpira bila wasiwasi hata kama ikiwa langoni kwake. Yote hayo ni kwa sababu ya Djigui Diarra. Dakika 2206 katika mechi 25 za msimu huu, Diarra ameondoka na clean sheets 17. Kiufupi, uwepo wake hapa Yanga itakuwa tena salama katika milingoti yake mitatu. Kwa upande wa safu ya ulinzi hakutokuwa na mabadiliko makubwa sana ukizingatia msimu uliopita safu ya ulinzi ya Yanga iliruhusu goli 18 pekee, lakini pia ilitoka na clean sheets 20 wakifuatiwa na Simba wenye clean sheets 15 pekee. Maana yake msimu uliopita safu ya ulinzi ya Yanga ilikuwa bora, rotation yao ilikuwa nzuri, lakini pia hakukuwa na tofauti kubwa ya kiviwango kutoka beki mmoja na mwingine. Kulia ni Jumaa Shabani, kushoto kuna ingizo jipya, kifaa kipya kikiwa na maganda yake. Beki Kiraka, bwana mdogo wa miaka 23 kutoka KCCA ya Uganda. Huyu ni Mustafa Kizza anayemudu kucheza kama beki wa pembeni kushoto, beki wa kati kulia na hata beki wa kati kushoto. Lakini pia anaweza kutumika kama winga. Ukiachana na role hizo zote, SoccerData tunamweka hapa kama fullback kushoto, fullback ya kumwaga maji, fullback ya mpira inayojua ni wakati gani sahihi kwa kushambulia na wakati gani sahihi wa kujilinda. Katikati no problem, miamba miwili ina fiti zaidi. Bakari Nondo Super Mwamnyeto kama beki kulia na Ibrahim Bacca kama beki wa kati kushoto. Wawili hawa ndio wamemaliza vizuri msimu kwa muunganiko wao kuwa bora zaidi. Hadi kufikia hapa safu ya ulinzi itakuwa imekamilika. Ipo vizuri kwa kusaidia mashambulizi, lakini pia ipo vizuri kwa kiulinzi.
Twende tukaone eneo la kiungo lipoje.
Khalid Aucho bado anastahili zaidi kuwa hapa kama holding midfielder. Kazi kubwa aliyoipiga katika misimu iliyopita bila shaka inampa hadhi ya kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza, kikosi ambacho kocha yeyote yule angependa kuanza nacho. Uwezo wake wa kupiga pasi fupi fupi za mbele na pembeni mwa uwanja, zile fupi na ndefu, zinamfanya kuwa mchezaji muhimu kwenye falsafa inayohitaji kumiliki mpira, lakini pia inayohitaji kushambulia pembeni mwa uwanja. Moja kati ya vitu vinavyonifanya kumpenda zaidi huyu mwamba ni ugumu alionao. Sio kiungo laini laini, yupo tough. Anaweza kuwa na faida katika aina zote za mipira, kuanzia ile ya maeneo ya wazi na ile ya maeneo finyu, yaani kugongana gongana. Juu ya Aucho kuna box to box Mudathir Yahya basi. Huyu jamaa toka alivyosajiliwa dirisha dogo kama mchezaji huru amekuwa akiwasha moto non-stop. Ujio wake ulimpunguzia kazi Khalid Aucho. Utukutu wake akiwa na mpira na hata bila mpira unamfanya kuonekana kuwa ni mchezaji wa work rate kubwa. Balance ya eneo la kiungo la Yanga linamhitaji mchezaji kalba ya Mudathir Yahya anayetumika zaidi kama box to box. Nami bila hiana namweka hapa. Juu ya hawa wote kuna ingizo jipya. Huyu ni moja kati ya wachezaji ninaotarajia kuona wakifanya mapinduzi makubwa katika kikosi cha wananchi. Kumbuka hili ndio eneo la kwanza la Yanga lililopuyanga zaidi msimu uliopita. Eneo hili lilichezwa na Faisal Salum Abdallah na Aziz Ki, baadaye akabaki Aziz Ki peke yake ambaye bila kupepesa macho alishindwa kulitendea haki eneo hili kwa asilimia kubwa. Kutoka nchini Kongo, huyu ni kiungo wa kati na ushambuliaji aliyewahi kukipiga katika ligi ya Sudan akiwa na klabu ya Al Ahly Omdurman.
Huyu ni Fabrice Ngoma.
Ngoma ambaye kwa sasa ni mchezaji huru, Yanga ikimnasa basi eneo hili litakuwa limepata mkunaji. Ngoma ni mzuri wa kufanya mikimbio mingi ya kutoka pembeni na katikati kuingia kwenye box la mpinzani. Hii ndiyo mikimbio ambayo ilimshinda Aziz Ki msimu uliopita. Aziz Ki alikuwa ni mzuri wa kutoa pasi za mwisho zaidi akiwa nje ya boksi kuliko yeye mwenyewe kuingia ndani. Maana yake alikuwa na faida kubwa akiwa na mpira kuliko bila mpira. Ujio na uwepo wa Fabrice Ngoma hapa, maana yake Yanga ijayo itakuwa ni ya moto zaidi na haitamtegemea mshambuliaji pekee kucheka na nyavu. Hili ndilo eneo la kiungo. Litazame kwa mara nyingine tena, mtazame Aucho, mtazame Mudathir, mtazame Ngoma. Hapo sijakwambia utazame benchi kuna nani. Subiri kidogo.
Twende tukamalize na watatu wa juu katika mfumo wa 4-3-3.
Kulia pembeni kama wing forward ni Mkongomani mwenye miaka 24, guu la kushoto pale TP Mazembe, alivaa jezi namba 7, fundi kweli kweli. Huyu ni Philip Kizumbi, wenyewe wanamuita Messi wa Kongo. Moja kati ya hot deal, deal la maana zaidi ni kuona jina la Philip Kizumbi linakuwa sehemu ya first 11 ya Yanga ya msimu ujao. Harakati za kumpata winga huyu matata zilianzia pale baada ya kumalizika kwa mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe nyumbani. Uzoefu wa viongozi wa Yanga kuwanasa wachezaji wa Kikongo unatarajiwa kuzaa matunda katika kumaliza dili la mwamba huyu. Kinzumbi hapa anafiti kwa zaidi ya 100%. Ubora wake ni zaidi ya mawinga wote waliopo pale Yanga kwa msimu uliopita. Huyu ni winga mnyumbulifu akitokea kulia na kushoto, mzuri wa kutoa pasi fupi fupi na ndefu za kulia na kushoto, lakini pia ni mtamu kwenye kupiga krosi. Ukiachana na hayo yote, kilicho bora zaidi ya wengine ni ile hulka yake ya kufunga magoli. Huyu ni dead wing. Hii inamfanya kuwa mchezaji hatari zaidi akiwa karibu na lango la mpinzani. Msimu huu, usajili huu ndio utakuwa bora zaidi kwa wananchi. Tena kwa nafasi kama winga, nafasi ambayo msimu uliopita Yanga haikujizolea umaarufu mkubwa licha ya kufika fainali CAF Confederation Cup. Ukiachana na Kizumbi, kushoto nako kuna chuma kipya kabisa. Nikisema chuma namaanisha chuma kweli kweli. Na Yanga wakikipata basi msimu ujao utakuwa tishio zaidi na tabu iko pale pale. Kutoka nchini Kongo, huyu ni mwamba mshambuliaji, lakini pia anaweza kuchezea pembeni kama winga na bado akakupa matokeo. Kwa sasa yupo pale Al Hilal chini ya kocha Florent Ibenge na huyu ni Makabi Lilepo. Katika mechi sita za kundi B klabu bingwa Afrika, kundi lililohusisha Mamelodi Sundowns, Al Ahly ya Misri na Cotton Sports. Makabi amecheza kwa dakika 568, amefunga jumla ya magoli 4. Makabi ana wastani wa kupiga mashuti 4 kila mechi. Si hivyo tu, katika free kicks 6 alizopiga, 2 ameweka mpira kambani. Maana yake jamaa ni free kick master. Nikukumbushe pia, katika magoli yake 4, 3 amefunga akiwa nje ya boksi, moja pekee ndio alikuwa ndani ya boksi. Nikikwambia usajili wa Lilepo ni usajili chuma, utakataa? Tazama hii hitmapu yake, maana yake kulia na kushoto bado anaweza kufanya analotaka, lakini pia ataifanya timu kuwa hatari zaidi katika maeneo mengi ya uwanja, na hapa tunamweka kushoto. Yanga iliyochangamka.
Ile inakuja.
Je, ni nani wa kuanza hapa katikati? Jibu huenda unalo, shida ni moja.
Je, litakuwa ni jibu sahihi?
Clement Mzize, Kennedy Musonda, Fiston Mayele.
Hapana. Hapana. Kwanza sijui kama atabaki.
Je, ni nani? Kutoka Madiba Rendi, huyu ni mshambuliaji hatari kutoka ligi ya Afrika ya Kusini akikipiga na klabu ya Cape Town City. Msimu uliopita amefunga magoli 12 na kutoa asisti 2 katika mechi 27 alizocheza. Lakini pia kama utakuwa vizuri utakumbuka Engineer Hersi amekuwa akimtaja mara kwa mara. Huyu ni Khanyisa Mayo mwenye miaka 24 anayetumia guu la kushoto, mzuri wa kutokea katikati na pembeni mwa uwanja. Saini ya Mayo itakuwa ni saini dume sana. Yanga inaingia kwenye vita na Kaizer Chiefs, timu inayotajwa zaidi katika mbio za kumnasa. Kwa uwezo wake na jinsi anavyocheza, mwamba anafaa zaidi akicheza hapa, tena muda mwingine akitokea pembeni kulia na kushoto. Hiki ndicho kikosi cha Yanga kwa Kwa msimu ujao kama mambo yataenda sawa. Kitazame tena, niambie unaona mataji mangapi? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.